Sawa? Ni sawa? Ni sawa? Una kitabu, sitaki kujua. Ni sawa? Tunaenda hivi. Tunaanza wapi? Tunaanza pale. Tunaanza hapo kwa Gladys. Hivi mpaka mwisho. Tukimaliza hawa wanatoa vifungu. Victor ujitayarishe, utasimama wa kwanza, huyu wa pili, mimi nitamalizia, ni sawa? Haya. Simama mbele.
Baba, mimi sina
Keti, keti, kila mtu aketi. Kila mtu aketi.
Mwalimu,
Mwalimu, twakusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibu na Yesu akutie nguvu.
Leo mwisho wale kuanzia.
Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Gladys. Naokoka na Yesu ni Bwana.
Tunataka kusikia sauti. Gladys. Sauti, sauti, sauti ndio muhimu.
Gladys.
Sawa?
Kwa majina yangu naitwa Gladys. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nataka kwenda kusemea.
Sasa mimi sisikii, unasikia?
Mimi nasikia.
Unajiongelesha?
Nataka kuenda kukariri vifungu.
Ehe. Tukalilie.
Karibu
Mbona tusikii Methali 10:1 inasema, Methali 10:1 inasema,
Methali 10:1 inasema,
Mwana mwenye kumfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu na mzigo wa mamaye.
Amina, mpigeni makofi mazuri. Huyo ni Methali 11, hiyo isirudiwe tena. Haya, mwingine.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ai! Kwa majina naitwa Deba, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amina.
Aha.
Wagalatia
Wagalatia 5.
5.
Aha, inasema
Lakini matunda ya Roho ni
lakini
tunda la Roho ni
aha.
upendo, furaha, upendo, furaha, amani, utu wema, uvumilivu,
Aha. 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 Aha.
fadhili, upole, kiasi.
Aha.
Juu ya mambo kama haya hakuna sheria.
Amina, mpigeni makofi mazuri. Next.
Next question. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Dorcas Esther, nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Amina.
Methali 3:1 inasema,
Sema ninawakalilia kifungu mama. Sema nawakalilia kifungu. Nawakalilia kifungu. Alafu sasa ndio unasema.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina naitwa Dorcas Esther, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Naenda kwa karia kifungu.
Amina. Amina.
Methali 3:1 inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Aha. Aha.
Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Amina, pigeni makofi mazuri kwa Dorcas. Amina, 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 amina. Rehema.
Jadida.
Tunatembea hapa hivi, wewe ndio unakuja sasa. Sio Jadida. Jadida. Sio wewe Rehema, tunaenda hivi, ni mapoint. Unajua tunaenda kulingana na taratibu, sawa? Tukimaliza pande hii, sasa ndio tunakuja hapo kwako. Wewe ndio utakuwa wa mwisho. Wewe umejitayarisha na kifungu.
Kifungu lazima utoe, usiniangalie sasa sina urafiki.
Hapa mbele.
Tumsifu Yesu.
Haya, twende na twende.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Neema, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Naenda kuwakaribia kifungu.
Amina.
Zaburi 27:1 inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Asante.
Amina. Pigeni makofi kwa mtumishi, pigeni makofi kwa mtumishi, pigeni makofi kwa mtumishi. Ah, next Joseph. Nani alikuwa amekaa hapa?
Mami.
Manu nenda. Fanya haraka haraka, masaa mbaya. Huwezi kuhama kitu hata kama ukama hapo kaenda. Nenda. Leo umefananisha nguo leo. Sawa, enda utoe ukalii. Fanya haraka, tutaki tuna muda wa kuharibu. Eh? Kifungu kimoja. Eh? Walimu hawafanyi kazi ya bure hapa. Usiwezi fanya hivyo.
Manu, time.
Nenda utoe kifungu, nenda karibu kifungu. Leo tutaonana mimi na wewe, tutaonana kando. Nenda. Fanya haraka haraka. Haya.
Utaye.
Amina.
Amina. Toa sauti kidogo.
Ongea kwa nguvu tukusikie.
Toa sauti kidogo.
Ongea kwa nguvu tukusikie.
Joseph, kifungu hata kama ni ile amri 10 pia ni kifungu, ile unayojua hapo sawa? Toa moja tu hapo. Sio pia ni kifungu sawa? Ile hata kama ni ile amri 10, sawa toa hapo. Eh? Bora tupate kitu sawa? Twende na. Sauti haitoki. Memeza. Eh? Methali ngapi? Tumepotea.
Leteni fimbo. Leta ile fimbo pale.
Haya.
Sema kifungu haraka na useme kwa sauti.
Unaona mwalimu wenu hapo?
Waebrania 11:1. Basi imani.
Haya. Nilikuwa nawaguzia guzia.
Aha.
Moto ndio huyo.
Basi imani ni kuwa. Ongea kwa nguvu, kuja hapa karibu. Alafu ongea polepole. Fimbo unaisikia hapo nyuma. Basi imani kwa nguvu, basi imani. Aha. Ni kuwa, harakisha kuongea ama nichukue fimbo. Ni kuwa na uhakika. Aha. Jose, sema ile unayojua. Harakisha, harakisha.
Haya. Yule ameshindwa. Acha tungoje huyu mwache huyu. Wewe tafuta kifungu. Fanya haraka haraka, masaa inaenda.
Pita huku uendelee kusimama
Nenda utoe kifungu.
mpaka ukumbuke kifungu.
Toa kifungu pale. Sasa walimu wanawafundisha, wanaenda wanafundisha, wanafundisha bure.
Sifu Yesu.
Amina.
Kwa zetu zimeumia, zimeumia kila kitu mnajua jamani.
Majina naitwa Chama na Ukili, nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Amina.
Nakaribia kifungu Methali 12:1 inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye
Amina amina.
We ndio yeye.
Apendaye mafundisho penda, bali
apendaye mafundisho bali
Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
kama
Rudia vizuri.
rudia tena.
kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye
Amina. Lakini wewe sasa umewaonyesha.
Bali achukiaye
Ni kama
Ni kama mnyama.
wewe, achukiaye kufanya nini?
wewe
Bali yeye achukiaye kulaumiwa.
Bali achukiaye kulaumiwa ni kama
Nake.
shida. Mwalimu amewaimbia, amewaimbia, amewaimbia. Hai.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa jina naitwa Jibida Abigail Makoka.
Amina.
Amina.
Sisikie hata mimi niko hapa karibu. Naongea pole pole.
Niko tayari kwa ajili yangu kifungu.
Watu wa kamera wanasikia na wewe unaongea pole pole, watasikia vipi?
Wafilipi 4:4 inasema kwamba furahini siku zote, tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu.
Amina. Manu. Zamu yako.
Wewe Manuel, kuja huku.
Zamu yako. Zamu yako mara. Kimbia mara moja. Mwalimu atasimama.
Methali 3:1 inasemaje? Harakisha. Mwanangu,
Mwanangu, usisahau sheria yangu.
kwa nguvu naongea na ukuta ama mimi hapa?
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Neema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, maana zitakuongezea wingi.
Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao,
Ziandike juu ya kibao cha moyo wako, maana zitakuongezea.
ndivyo utakavyopata kibali. We
Ndivyo utakavyopata kibali.
anza, umeshajichanganya mwanangu.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako usishike amri zangu. Bali moyo wako
Maana zitakuongezea.
maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Neema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Wewe usalimie watu. Shikamoo mama, Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo utakavyopata
Kibali na
kibali na akili nzuri mbele za wanadamu na
mbele za Mungu. Mungu kwanza.
mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Pigeni makofi. Nenda ukae. Yose, niko na wewe. Aha. Basi imani. Basi imani ni kuwa na uhakika. Ingia.
Anchelewa.
Aya, niambie, kuja hapa. Ni nini imefanya uchelewe darasani? Simama hapa, niko na wewe.
Teacher alikuwa amenitumwa, wanaona
Ulikuwa umetumwa na nani? Ulikuwa umetumwa na nani Jumapili? Nani huyo ambaye hajui leo ni siku ya ibada? Umetumwa na nani? Ha? Unajua kunidanganya, si ndio? Si umeonekana ukicheza mpira Jumapili asubuhi. Sasa ndio masaa ya kuja ibada. Wenzako wamekuja tangu saa ngapi?
Match.
Ha? Mbona unacheza mpira Jumapili?
Mheshimu Mungu eh? Haya. Leo ni tatu. Next Sunday njoo itakuwa 10. Simama hapo. Tuambie kifungu kimoja ndio uende huko. Hakuna kwenda kunywa maji. Hatusalimii dada. Wakati endelea kukumbuka, endelea kusimama hapo hapo. Tuendelee Jose. Basi imani ni kuwa na uhakika
Basi imani kuwa na uhakika
ya mambo yatarajiwayo,
mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo
bayana
yasiyoonekana.
yasiyoonekana.
Arudia, basi imani.
Basi imani
Aha.
imani
Aha. Ni kuwa aha ya mambo
mambo
aha aha ni bayana
bayana ya mambo
aha
miaka ya uzima
eh? Ni bayana ya mambo ya uzima na amani. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Arudia bila kukosea, ende ukakae. Basi imani
Basi imani
aha aha ni kuwa, ongea kwa nguvu, ni kuwa na uhakika
kuwa na uhakika
aha ya mambo
mambo tarajiwayo.
aha aha yasiyo. Ampigeni makofi, nenda ukae. Bado wewe dada.
Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani kwa wenye mizaha. Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani kwa wenye mizaha.
Bali
Bali sheria ndiyo impendezaye,
we sheria ya nani? Bali sheria ya Bwana
Dadi, fanya haraka dadi. Dadi ni mtu kufikiria vifungu jamani.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, ndiyo imtafakari.
Oi.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, na sheria yake
Uitafakari.
huitafakari mchana na usiku.
Pigeni makofi. Nenda ukae. Ni wangapi walikuwa Jumapili iliyopita? Ni wangapi walikuwa Jumapili iliyopita? Wewe hukuwa. Asongeni hapa mbele jamani.
Dadi ulikuwa Victor pia alikuwa. Victor pia alikuwa mpaka Ezekiel Victor.
Nakungoja wewe.
Festus alikuwa.
Sijakwambia unatafuta kifungu, njoo hapa. Unatupotezea muda na utalipa homework.
Hakukuwa Jumapili.
Sawa.
Alikuwa
Kila mtu apate.
Pia Festus.
Pesa small.
Wewe si ulikuwa.
Mpaka wewe. Kila mtu alikuwa kasoro.
Kukuwa kichaa.
Hawakuwa.
Neema.
Neema hakuwa. Victor, unajua tunakusubiria wewe.
Vitamina
Patie kifungu kimoja.
Mimi
Naongea na nani?
Mithali 23:14 nasema usimnyime
Ngoja nifike hapo sio kanidanganya. 23.
14 13 hadi 14. Usimnyime mtoto wako kwa pigo, maana ukimpiga kwa fimbo atakukumbuka, ukimpiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi kwa kuzimu.
Pigeni makofi. Nisema makofi tunapiga vipi? Nani amekwambia ukapiga? Wewe unapiga nini? Nisema tunapigaje? Tosha. Aya, tulisoma kitabu gani Jumapili?
Maana hiyo meza hiyo usishike shike isiangukie.
Ninaanza na wewe. Zaburi ngapi?
7.
Ah, nyamaza, nishawaambia. Wewe mstari wa ngapi?
40.
Ah, mstari.
Mstari wa kwanza.
Na wewe Dorcas,
Zaburi.
weka hapo kwa mbao.
Zaburi.
Angalia huku.
Mlango wa
Zaburi, Zaburi, Zaburi nini?
Zaburi mlango wa
Ukumbuki? Ah, leta mkono. No wastage of time. Leta mkono karibu. Oh, sasa ni mbili.
Kae, amka.
Ni tatu.
4.
Yaani fimbo ndogo na unahepa. Nikuchape huko nyuma.
2, 3.
Leta huko. Wewe. Wewe.
Ile shikwa mshike tu. Lakini ingekuwa ni 1 plus 1 ningesema
Umesahau.
Plus 1
Wewe.
plus 11.
Mstari wa ngapi? Kumbuki. Songa haraka haraka. Manu. Sana nifungia mdomo kwani? Jose. Zaburi.
Warushe wenzako vumbi.
Simameni hapo hapo. Kaniambia mbona mnakuja sasa hivi kuimba?
Nalia, nalia, nalia.
Nenda. Pembelezi.
Mbona unakuja saa hii?
Please teacher amekam.
Mbona unakuja saa hii?
Nitoka nyumbani.
Nakuuliza mbona unakuja saa hii kutoka nyumbani?
Nilikuwa namalizia kazi.
Kazi gani hizo saa hii?
Kazi zangu.
Kwa jana hukuweza kufanya hizo kazi zako.
Na siku yangu.
Ulikuwa umeenda wapi jana?
Ilikuwa si siku yangu.
Mbona umekuja saa hii kwa ibada? Ulikuwa huwezi kurauka asubuhi maliza na hizo kazi alafu uje kwa ibada.
Sisi nimerauka nikamaliza nikakuja.
Umerauka saa ngapi mpaka unaingia saa hii? Kwani ni kazi gani? Kuosha vyombo, oshe nyumba, oshe kila kitu. Si ni vyombo peke yake na unadanganya.
Jiko.
Jiko ulifanya nini?
Nimepika.
Unapikia nani? Na kila mtu kwa ibada.
Kuna mtu.
Alafu Vita, ripoti imekuja na nani?
Na
Nani umemtuma aje aseme ripoti hiyo kwamba utakuja nyuma? Ulitumana ripoti ama umetumana ujumbe?
Tumana ujumbe mimi.
Kuna mtu amekuja na hiyo ripoti yako kwamba umebaki ukifanya kazi?
Ah ah.
Kosa hilo.
Sisi nilijua nitamaliza haraka nitakuja.
Nani Ndida amekuja saa ngapi?
Ida si anakuja na Rozi.
Umemtuma ujumbe?
Pita kidogo.
Haya.
Pita huku ndani kule fimbo zako.
Unapatikana na hatia.
Fimbo tena.
Eh, pita huku.
Fimbo za kazi gani?
Wewe unauliza fimbo za kazi gani?
Unapatikana na hatia.
Pita huku.
Mtu kama anachelewa anatumana ripoti, itachelewa. Mimi mwenyewe nikitumana ni kama nachelewa hapa natumana ripoti, nasema mwalimu mwanzo atangulia simama nachelewa. Wewe itakuwaje ukachelewa na usemani proti?
Sasa mimi nimejua nitafanya haraka nitakuja.
Wewe na mwalimu nani mkubwa?
Mwalimu.
Jibu kwa mwalimu hapo.
Haya.
Wewe utasamehewa, ni sawa kama ni fimbo 10 ni sawa.
Pita huko dada.
Heri ukimbie kama Aaron.
Pita huku.
Ni kosa hilo kwa sababu mwingine atarudia kama vile wewe sio unafanya.
Jenda sema kacha.
Dadi, wewe umekuwa na ulikuwa na ripoti.
Pita huku, pita wewe, mbona uko na utoto hivyo?
Ukichelewa. Uko na ripoti sio?
Next time ukuje kuchelewa na utumani ujumbe.
Na wewe watoka pale
Mimi nimemchapa dadi kwa sababu anatoka hapa na anakuja saa hii sijui ni saa ngapi.
pako hapa na nikatuma nani akaniambia bado hajavaa nguo, nikasema acha avae nguo aje atanipata. Kila yeyote anajua atachelewa, kuna mtangulizi.
Dadi akichelewa kwa hii ibada hii, njooni muniambie, atakula adhabu moja tu
Lazima utangulize ujumbe.
Sasa ticha kama huko
yenye hatawahi sahau. Eh, mimi nishaikosa Jumapili.
Wewe.
Yeah.
Na si lazima nije hapa, nimesema hata kama nikukule kwa ibada.
hapo kuja hapo.
Hata kanisani saa zingine
Mkimaliza tu lini sijakuja kanisani?
Last week.
Last week hukuniona hapa, mlifundishwa na kivuli changu. Songeni huku, mnasimamia nani mlango? Nyote kwa pamoja, Zaburi
Zaburi mlango wa 47 mstari wa kwanza inasema, heri watu wote, pigeni makofi.
inasema Sema mara nne. Aha.
Mpigieni Mungu kelele kwa shangwe.
Kelele kwa shangwe. Nani alisema kelele kwa shangwe?
Jedida.
Nyote.
Wewe hapo pia.
Nimpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
Mungu kelele ya
Wanaume nilisema mnapiga hiyo.
Haleluya.
Aha, tulianzaje?
Mimi
Zipo
Zipo huduma zilizofichika.
tena?
Zipo huduma zilizofichika.
Aha.
Ya kwanza, enyi watu wote, pigeni makofi.
Aha. Sasa watu wanasikia zipo huduma zilizofichika, hawajaambiwa kitabu, hawajui inatoka wapi. 1, 2, 3, start. We, zipo
Zipo huduma zilizofichika.
Aha.
Ya kwanza, enyi watu wote.
Aha. Ah, Zaburi.
Zaburi mlango wa
Ya shangwe.
Pigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
Haleluya.
Aya, tosha. Tosha. Aya, simameni hapa nyote nionyeshe venye mtasimama pale mbele. Wafupi mbele, kama jua ni mrefu nenda nyuma. Wewe Dorcas, wewe ni mfupi, wewe na Gladys na Joshua. Sasa hapa mbele mtakuwa nyinyi watatu. Wewe dadi pita huko. Na nione ufungui mdomo. Utajua ujue. Wewe kaa katikati, wewe ni mfupi sana. Kaa hapa katikati. Kuja huko.
Mimi hapa ndo naandika bwana.
Nani amewaparusa muongee? Manuel hata huonekani, njoo. Ile madhabahu ni kubwa. Sasa pale mbele ya madhabahu mtasimama nyote. Sawa? Mimi nitawapanga. Wale wanaojua Methali 3:1 ni wangapi? 1 2 3.
Dadi wajua.
Mimi sijui.
Waijua.
Aya, sasa sikizeni. Nyinyi njooni mbele. Nyinyi wa Methali 3 njooni mbele. Sasa wakati mtakuwa pale mbele.
Wewe ticha dadi alikuwa.
Cha Festus.
Mjue.
Huyu.
Walikuwa watano.
Njoo hapa.
Ticha walikuwa wasigna Festa.
Walikuwa
Wamejua.
Festus, Methali 3:1 nasema
Walikuwa.
Na huyu hapa.
mwanangu,
Kifanya cha usahau hapo kila siku. Dadi pia alikuwa.
Huo sasa tulikuwa. Haya, ulikuwa. Picha dadi
Dadi, wacha matani mengi dadi.
alafu
Acha kuchezea.
dada ukitandikwa ndo wa kwanza kulia na unafanya vituko.
Dadi njoo chukue.
Kaa na heshima mbele ya walimu wako.
Aya, mtakuwa mmesimama, alafu tutaanza hivi. Ninyi ambao mnajua Methali 3:1 mnasonga mbele, sawa? Mnakuja mbele yao wadogo, mnasema Methali mlango wa 3 mstari wa 1 inasema,
dada ako busy, usimpe.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
alafu mnarudi nyuma. Ninyi ambao mlikuwa nyuma, nani alikuwa nyuma? Ni dadi, si ndio? Aya, alafu mnaenda zipo huduma.
Zipo huduma zilizofichika.
Ya kwanza.
Ya kwanza, enyi watu wote, pigeni makofi. Mbili, tatu.
Aya, sasa ngoja niwaambie, zipo huduma zilizofichika.
Zipo huduma zilizofichika.
Zaburi mlango wa 47 mstari wa 1.
Zaburi mlango 47 mstari wa kwanza.
Alafu mnaenda ya kwanza.
Ya kwanza, enyi watu wote, pigeni makofi. Ya tatu, ya nne,
Aha.
pigieni
Ni Mungu
sauti kelele kwa sauti.
Pigieni sauti.
Kwa pamoja mpigieni.
Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
Kelele kwa sauti ya shangwe.
Aya, tosha. Kakaeni. Wangapi hawakuwa na wameshika? Inasemaje Neema?
Jibebe.
Karabu umeshika kitu.
Wewe
Shika kitu
njoo hapa, njoo.
47 mstari wa kwanza inasema, enyi watu wote pigieni
Njoo, hujafungwa nyumbani. Hapa ndo kukaa. Baridi ingie. Kaa na Angela hapo.
Enyi watu wote pigeni makofi. Sio hivyo. Hebu pigeni makofi asikie venye mnapiga.
Sijasikia.
Mimi hapa.
1 2 3 start. Nani anaongeza vitu zake?
Ingia.
Victor.
Sema Manuel.
Ehe. Mpigieni Mungu.
Mpigieni Mungu
Mpigieni Mungu.
Mpigieni Mungu kelele na sauti ya shangwe.
Nimpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
Aya, kila mtu twende, zipo huduma.
Zipo huduma zilizofichika. Zaburi
1 2 3 start.
Zipo huduma zilizofichika. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza inasema, ya kwanza, enyi watu wote pigeni makofi. Mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe.
Aya, tosha. Shangwe zenye hata mjui kupiga. Hiyo ni kelele mnafanya ya shangwe, si kelele tu, kelele kwa sauti ya shangwe. Hamjui kupiga vigelegele.
Haleluya.
Mshawahi kusikia watu wakipiga shangwe?
Wasichana ndio haleluya.
Unaweza kufanya, ngoja niwape mfano. Shangwe huwa inapigwa hivi. Hiyo ulimi ikiwa inacheza hapo ndani na sauti inatoka iko sawa. Sasa nyinyi mnafanya ndio nini? Tosha, mnacheka nini? Nani? Haya, tosha. Haya, tosha.
Kapikata.
Mimi sina la kuongezea zaidi. Mkisikia watoto wa Sunday school wameitwa, nisipate mtoto yote hayuko pale mbele, sawa?
Paka dadi.
Mimi sijui hata kupiga.
Jose yazunguka Jose.
Mwache, niko naye, mwache yeyote ambaye atakuwa ametoroka.
Jose yazunguka Jose.
Na mkiingia kwa ibada, mambo ya kutoka toka nje na kuzunguka, omba Mungu nisikutane na wewe.
Daddy, Dorcas, Jedida,
Omba Mungu nisikutane na wewe nje.
Victor na Harold.
Jose,
Mwalimu nani wanabaki hapa?
Ticha paka Pita. Mimi najua mimi
Nani wanakuanga hapa?
Victor na Harold
siko.
mimi na Aaron.
pia.
Watu wangapi?
Ngoja uone. Nitakuwa nachukua kamera.
Nyinyi wao mnaleta wengine hapa, sio?
Viazi kule alafu mimi sipo.
Ni hao.
Ni hao.
Kwa hiyo nyinyi mkiwa mko hapa basi wengine hapa.
Wakileta kina Brian.
Mtafanya leo nilio ama?
Ilikuwa tufanye la Sunday lakini hawakufanya.
Umesikia? Hiyo request hiyo. Umesikia? Eh?
Mwalimu, sijui kama una cha kuongezea.
Afunga kutoka fika kabisa.
Simameni tuombe.
Alida, Amina, Amina, Amina,
Basi
Unastahili kuabudiwa,
Ezekiel
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa.
unastahili ewe Yesu,
Unastahili kuabudiwa.
wastahili ewe Mungu wa milele,
Unastahili. Unastahili kuabudiwa.
wastahili ewe,
Unastahili
wastahili
Yesu. Unastahili kuabudiwa.
wastahili ewe Mungu wa upendo,
Unastahili Unastahili kuabudiwa.
wastahili ewe,
Unastahili Yesu.
Yesu,
Unastahili kuabudiwa.
wastahili ewe.
Unastahili.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni
Ndio Yesu.
Yes.
wewe peke yako unayestahili kuabudiwa.
Ndio Yesu.
Tunalinua jina lako, tunalisifu, maana ni jina lenye nguvu.
Ndio Yesu.
Asante Baba kwa uzima, kwa uhai siku ya leo.
Asante Yesu.
Asante kwa kutupa nguvu mpya Mfalme.
Ndio Yesu.
Asante kwa kuwa umeanza nasi katika ibada ya leo, umeendelea nasi na hata sasa tumetamatisha mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Tazama Baba, ibada hii tunaisongeza mbele zako.
Tazama Yesu.
Baba,
Hatufungi uwepo wako, bali tunafunga ibada hii katika mwili. Zaidi tunapoingia katika ibada ya pili, katika ibada kuu Yesu Kristo, tunaomba uwepo wako uenende pamoja nasi Mfalme, ukavunje kila nira zote za giza na hata kuziteketeza katika jina la
ndiyo Baba, ndiyo Baba, ndiyo Baba, vunja Baba,
Jina la Yesu.
Yesu Kristo. Kila roho zote za utukutu na ujeuri tunazifungia kuzimu
ndiyo Baba, ndio,
Ndio Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Baba, nadai utulivu na unyenyekevu ndani ya watoto hawa.
ndiyo Baba,
Zaidi ya yote, uwepo wako uenende pamoja nasi. Neno hili ukalifunge mioyoni mwetu na kulizingira kwa ukuta za moto. Yule mwovu ajaye kuiba neno lako tunamkataa, tunakemea njama zake na kuzipinga katika jina la Yesu
ndiyo Baba, ah, ndiyo
Jina la Yesu.
Kristo. Baba, hata wanapoenda kukariri, tunaomba neema yako. Ondoa Yesu uoga na hata wasiwasi Baba, weka ujasiri ndani yao Yesu Kristo, weka kibali ndani mwao Baba, wape kupaza sauti kwa ajili ya utukufu wako.
Ndio Yesu.
Zaidi ya yote Baba, tunazidi kukuinua, tunazidi kukuabudu, maana ni wewe peke yako unayestahili sifa, na ni kwako Kristo Yesu nimeomba na kuamini.
Baba.
Amina.
Dorcas, kuja hapa. Wewe heshimu maombi, watu wanaomba, wewe umeenda kunywa maji, si ndio?
Mapangale, mapangale.
Ah? Yaani ulikuwa wezi ngoja mpaka tumalize kuomba. Ah, twendeni ndani. Nimesema watu wakubwa ndio huwa wabe.